I'm currently in Atma, northwest Syria, in one of the community centers supported by UNHCR.
Huyo ni Priscilla Gomes, mmoja wa maafisa wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR, akiwa huko kaskazini magharibi mwa Syria. Anasema kwa sasa yuko Atma katika moja ya vituo vya jamii vinavyoungwa mkono na UNHCR. Priscilla akieleza umuhimu wa misaada ya kibinadamu huko, anasema
Here, children and adults that have been affected by the conflict and the earthquake can have access to essential protection services, including legal counseling, psychological support, can have access to essential protection services, including legal counseling, psychological support, and access to community activities and vocational training.
Hapa watoto na watu wazima ambao wameathiriwa na migogoro na tetemeko la ardhi wanaweza kupata huduma muhimu za ulinzi, ikiwa ni pamoja na ushauri wa kisheria, msaada wa kisaikolojia na upatikanaji wa shughuli za kijamii na mafunzo ya ufundi.
takriban watu milioni 4.1, ambapo inakadiriwa milioni 2.7 ni wakimbizi wa ndani, wanaendelea kuhitaji msaada muhimu wa kuokoa maisha. Wakati Umoja wa Mataifa na wadau wake wametayarisha mpango wa mwendelezo wa utoaji misaada, pengo lililoletwa na kutopitishwa mwendelezo wa azimio la kuvusha misaada kutoka Turkey hadi kaskazini magharibi mwa Syria kunaweza kuongeza mateso ya wanadamu kwa haraka. Priscilla Gomes, afisa huyu wa UNHCR akiwa bado kaskazini magharibi mwa Syria, anahitimisha akisema ni muhimu kutoa msaada wa haraka wa kuokoa maisha na ni muhimu pia kuunga mkono mwitikio katika muda wa kati na mrefu kushughulikia mahitaji makubwa.
It is essential to provide life-saving immediate and it is equally important to support the life-saving immediate assistance. And it is equally important to support the response in the medium and long term to address the immense needs.